Mpira ni maslahi, katika maslahi mazuri unatafuta riski sehemu nyingine. Mpira si maslahi bwana. Tunacheza mpira kwa sababu ya maslahi bwana, cheze mpira kwa sababu ya kufurahisha watu. Hii ni kazi yetu bwana. Hakuna mchezaji ambaye yote ambaye anacheza mpira kwa kufurahisha watu. Anacheza mpira kwa sababu kuna watu nyuma ambao wanakutegemea. So haya ni maslahi, ikitokea sehemu nzuri na maslahi mazuri unaweza ukaenda sehemu nyingine. Kwa nini sasa usiende? Iwe Tanzania iwe nje ya Tanzania. Maslahi tu muhimu. Tunacheza mpira kwa sababu ya maslahi bwana. Mpira ni maslahi, katika maslahi mazuri unatafuta riski sehemu nyingine. Mpira si maslahi bwana. Tunacheza mpira kwa sababu ya maslahi bwana. Cheza mpira kwa sababu ya kufurahisha watu. Hii ni kazi yetu bwana. Hakuna mchezaji ambaye yote ambaye anacheza mpira kwa kufurahisha watu. Anacheza mpira kwa sababu kuna watu nyuma ambao wanakutegemea. So haya ni maslahi, ikitokea sehemu nzuri na maslahi mazuri unaweza ukaenda sehemu nyingine. Kwa nini sasa usiende? Iwe Tanzania iwe nje ya Tanzania. Maslahi tu muhimu. Tunacheza mpira kwa sababu ya maslahi bwana.
Hayo ni maneno ya mchezaji Feisal Salum Feitoto, ambako ameweza kuweka wazi na bayana kuwa kwamba mpira ni mchezo ambao unatazama zaidi maslahi kuliko mapenzi ya klabu. Kutokana na tetesi ambazo zimekuwepo kwa takribani zaidi ya wiki moja ambazo zinamhusisha mchezaji huyu kujiunga na klabu ya Azam, ukweli ni kwamba mchezaji huyu tayari ameshavunja mkataba wake, ambako masharti ya mkataba wake yalikuwa yanamhitaji alipe shilingi milioni 100 pamoja na mshahara wa miezi 3. Hivyo Azam FC wamekuwa tayari kuvunja mkataba huo, kulipa shilingi milioni 100 pamoja na kulipa mshahara wa miezi 3 ambayo ni kwa mwezi alikuwa analipwa shilingi milioni 4, lakini huku ambako anaenda Azam atalipwa kwa mwezi shilingi milioni 16, lakini pia na ada yake ya usajili itagharimu shilingi milioni 395. Kwa hiyo ni hayo tu mpenzi mtazamaji ambayo umeyasikia kuhusiana na Feisal, na nikuombe usiache kushare video hii, usiache kulike, lakini pia usiache kusubscribe. Asante.
Mpira ni maslahi, katika maslahi mazuri unatafuta riski sehemu nyingine. Mpira si maslahi bwana. Tunacheza mpira kwa sababu ya maslahi bwana. Cheza mpira kwa sababu ya kufurahisha watu. Hii ni kazi yetu bwana. Hakuna mchezaji ambaye yote ambaye anacheza mpira kwa kufurahisha watu. Anacheza mpira kwa sababu kuna watu nyuma ambao wanakutegemea. So haya ni maslahi, ikitokea sehemu nzuri na maslahi mazuri unaweza ukaenda sehemu nyingine. Kwa nini sasa usiende? Iwe Tanzania iwe nje ya Tanzania. Maslahi tu muhimu. Tunacheza mpira kwa sababu ya maslahi bwana.